Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama namna yako kwanza kujiunga na sisi ni kombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu ambazo huwa tunaziweka mtandaoni saa 24, habari zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini, nini ambacho kimeweza kumfanya na nini ambacho kimeweza kumfanya kifanye mpaka ikapelekea kuzungumzika katika mitandao ya kijamii. Ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Na taarifa ya leo ni kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni TFF, ambapo imeweza kutoa taarifa ya kuongezeka ama kuongezwa kwa mchezaji mmoja katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kipo kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo kufuzu kombe la dunia, ambapo katika kundi E wapo na Zambia, na inapokumbukwa hapo siku ya jana walitoka kucheza mechi ya kirafiki international friendly match dhidi ya Indonesia, na mechi ikaweza kutamatika kwa kutokufungana kwa maana ya bila kwa bila. Lakini taarifa TFF wameweza kutoa ambapo kiungo wa klabu ya AzamFC Adolf Biteko ameweza kuongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo taarifa hii imeweza kutolewa na kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars Mzanzibari Hemedi Morocco. Amesema amemjumuisha kiungo huyo ikiwa ni sehemu ya kuimarisha Taifa Stars inayojiandaa kwa ajili ya mechi za kufuzu kombe la dunia. Taifa Stars itacheza ugenini Juni 11 mwaka huu mwaka 2024 nchini Zambia katika mechi ya kundi E dhidi ya Zambia. Kocha mkuu wa Taifa Stars Hemedi Morocco amesema mechi ya kirafiki ambayo walicheza jana dhidi ya Indonesia imeweza kumsaidia kuandaa kikosi na kumjumuisha Adolf Biteko, na ni sehemu ya kukiimarisha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo mwingine ugenini dhidi ya Zambia ni Juni 11. Lakini pia Adolf Biteko alijiunga na AzamFC kwa usajili wa dirisha dogo ikiwa ni Januari mwaka huu mwaka 2024 katika klabu ya Wolfsburg ya kule nchini Iceland. Hivyo TFF wameweza kutoa taarifa ya kuongezwa kwa mchezaji mmoja katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania ili kwenda kuongeza nguvu katika mechi ijayo ambayo inachezeka ni mwezi wa 6 tarehe 11 mwaka huu nchini Zambia dhidi ya timu ya taifa ya Zambia katika michezo ama mechi za kufuzu kombe la dunia katika kundi E ambapo umepangwa na timu ya taifa ya Zambia. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram, napatikana kwenye moja la official Bottom Msano.